Upungufu wa nguvu za kiume ni hali ya kushindwa kufanya tendo la ndoa kikamilifu. Tatizo la nguvu za kiume lina vyanzo vingi ambavyo mara nyingi wengi huvipuuza. Vyanzo hivyo huathiri kwa haraka ama taratibu. Katika mahojiano yaliyofanywa na makala hii, imegundua kuwa katika jamii yetu ya Kizanzibari kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya wanawake walio kwenye mahusiano au katika ndoa. Katika mahojiano yaliyofanywa na makala hii, imegundua katika jamii yetu ya Kizanzibari kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya wanawake walio kwenye ndoa ama mahusiano, kutoka nje ya ndoa ama kuchepuka kwa lugha ya kisasa, na hata kuvunjika kwa ndoa kutokana na wanaume wengi kupungukiwa na nguvu za kiume. Utafiti uliofanywa mwaka 2016 na taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam unaonyesha takribani mwanaume mmoja kati ya wanne ana tatizo la nguvu za kiume. Hali hiyo ikatusukuma kutaka kujua ukweli wa swala hili. Riyadh TV imezungumza na mtaalamu wa tiba asili Abdallah Gunda kutaka kujua upande wao hali ikoje.
Vijana wengi ishu ya tendo la ndoa wanalifahamu kabla ya kufahamishwa. Nikisema wanalifahamu kabla ya kufahamisha, namaanisha kwamba wanatumia hivi vitu kama vile simu na vitu vyovyote hivi ambavyo vinasababishia kuweza kuona clip mbalimbali zinazohusiana na mambo ya mapenzi. Matokeo yake, kwa kuwa hawana wake wala hawana waume, wanaamua kuchukua njia mbadala ya kujichua. Hii ni sababu kuu ya kwanza. Maanake mtu anapokuwa anamuona mwenzake anafanya tendo la ndoa, alafu naye mke hana, haraka haraka zile shahawa au yale matamanio yakimshika, anakimbia kwenye kujichua, na pale tu ndipo anapoharibu mfumo wake mzima wa afya ya uzazi. Na naposema elimu ya kula, ukimwambia mtu hujui kula, anaweza akahisi unamdhalilisha, unamtukana, lakini ukweli ni kwamba hatuna elimu ya lishe, hatuna elimu ya kula. Hivyo tunakula ambavyo hatuhitajiki kuvila. Maanake tunaweza tukawa tunakula chakula ambacho kwa wingi kiafya hakihitajiki kuliwa. Matokeo yake vyakula vile tunavyovila bila mpangilio wa kitaalamu, basi inapelekea vyakula vile vinaharibu mfumo mzima wa afya ya uzazi. Nafikia kipindi mtu hawezi kuhimili tendo la ndoa vizuri kwa sababu ya ulaji, hasa huu ulaji holela. Lazima tukubali kwamba tendo la ndoa ni damu ambayo inatokana na uasilia, yani ule mshipa wako ulivyozaliwa huko kwenu pia. Maanake ni kama vile unavyoona mvi au unavyoona tunasema yale manywele makubwa yanaitwa malaika. Maanake inategemea, je, asili yako pia ulikotoka. Je, wewe katika via vyao vya uzazi vikoje? Kuna ambao asili yao walikotoka via vyao vya uzazi vinakuwa maumbile labda ni madogo madogo, basi hata kama watapatikana wale ambao watakuwa na maumbile makubwa, lakini ile asili itajirudia. Vile vile pia kama walipatikana huko nyuma ambao uwezo wao ulikuwa ni mdogo katika nguvu, basi hii pia linachangia. Tunasema asili, yani linarithiwa. Hili pia ni tatizo ambalo watu wanarithi pia kutoka, kama vile ulivyoona tatizo jingine watu wanarithi pia. Kwa hiyo lakini yote kwa yote hayo, tiba zake zipo. Wastani unasema kitaalamu, mpaka iwe kwamba unahitaji dawa hasa za nguvu za kiume, basi kuanzia miaka 50. Hii ndio unatakiwa uhitaji dawa, kwa sababu kuanzia miaka 18 mpaka miaka 40 bado wewe ni kijana ambao hauhitaji kutumia dawa za nguvu za kiume. Lakini sasa hivi tunapata watu wa miaka 18. Maana yake baada ya miaka kadhaa wanawake wote watakuwa wagonjwa kwa sababu hawafikiziwi, yani hawafikiwi kileleni, kwa sababu wanaume watakuwa hawana uwezo mkubwa. Tatizo hili ofisini kwetu nimekuambia, wakija wanaume 10, wanaume 7 wana tatizo la nguvu za kiume. Na katika wanaume 10 hao wazee ni 3, vijana ni 7.
Baadhi ya wanaume katika mitaa ya mji wa Unguja wameeleza uwepo wa tatizo hilo.
Kama utakuwa unatumia tu sigara, juisi, ile sio vyakula, kwa sababu havileti vitamini vyote ndani ya mwili. Unaona, ile kama ni starehe tu, sio vyakula vya kushiba ndani ya mwili. Sasa utakuta wengine wanapenda kunywa pombe aina ya gongo, hali mtu hasusa yake anachukua pilipili, amebadilisha chumvi. Sasa pilipili na chumvi yote inakausha damu tu, unaona. Sasa ukienda kwa mama unakuta huwezi, au unafanya kazi ngumu lakini kula huli. Wewe unachukua pesa zako unaenda kutumia katika mambo ya bangi, ya unga, unaona. Sasa utakuwa na nguvu?
Mwanamkeo mwenyewe unaenda kumtafutia dawa ya mkongo ile ili kumridhisha, ushona. Mwisho mkongo ule ataona yes, leo kweli mume wangu yuko vizuri, kumbe ni siku ile kwa ajili ya yale madawa tu. Siku ya pili umeukosa ile mkongo, yanakuja mambo yale yale tena. Gemu ya kwanza huna tena lolote. Haya, vipi siku ile ilikuwa vizuri jana, lakini leo mbona yamerudi yale yale? Umeenda kwa mwanamke wako mwingine, kumbe unakuwa unatumia madawa ya Kiswahili yale. Hatufahamu kama na madhara, kwa sababu tunafahamu mtu hutumii. Unaenda unachukua, unasifiwa kwamba bwana, hii ukiitumia mwanamke atakuwa hakuachi bwana, alafu hii haina tatizo. Unaitumia hii mwanamke hakuachi, au unakula vidonge hivi hapa, mwanamke anakuwa hakuachi, kumbe unakuta kweli vina madhara, lakini wewe unakula kwa ajili ya kumfurahisha mwanamke, kumbe vile wewe mwenyewe vinakuathiri, na yule mwanamke mwisho siku ukivikosa, na yeye ndio anaanza kutafuta wanaume wengine wa nje.
Wanawake ndio waathirika wakuu wa tatizo hili. Riyadh TV imezungumza na baadhi yao, imetaka kufahamu tatizo la wanaume kukosa nguvu za kiume kweli lipo na linawaathiri vipi.
Kwamba mtu ameshachukulia akipika labda maharage na pembe ndo hiyo. Ugali Zanzibar hii si sana watu kula ugali. Ukila ugali unaonekana labda sana utakuwa unaonekana umetoka mtu wa mbali huko, so watu wa hapa. Sasa mwanamume unakula pembe na mchuzi wa maji, sidhani kama utapata nguvu sawa sawa. Sidhani. Wanatupa tabu kwa sababu mwanamume utakuta ndo yale yale. Mmeshaenda kwenye faraga. Unampepea, unapepea kweli kweli mpaka nguvu zinakuishia. Unaambia baba basi inuka uondoke. Ushafahamu? Akibahatika akienda raundi moja hakuna tena. Umeona eh? Marudio hayapo.
Kweli wengi wanasema, na kila anaweza kwamba kwa mume wangu mimi labda kila kitu ndani kipo, antimizia nguo, chakula, lakini ukifika ndani hakuna kitu. Kwa hiyo naweza nikatoka nje ya ndoa, sio kama nimependa, sijapenda. Na mimi ni mwanamke sifikishwi, nakaa sana. Mwisho wa siku na mimi naamua bora nipate kijana. Kwa hiyo nachukua zile pesa za mume wangu nenda kumuonga mtu wa nje ili aweze kuniridhisha. Kwa hiyo hayo mambo yapo.
Yusuf Abdallah Yusuf maarufu mzee wa Kindengereko, mkazi wa Bububu, mwenye umri wa miaka 82, anaeleza sababu zilizowafanya wao kutokumbwa na tatizo hili.
Mkuta mtu sabuni ya malaika ndio anamgeuza bibi nyumbani. Anapanda mnazi kwa mkono mmoja, anajilegeza mwenyewe. Siku moja akifika miaka 40, nguvu tena za kiume hana, pengine hafiki. Sasa mimi hapa nilipo nina miaka 82, lakini sisemi nayaweza mambo yote, hapana, lakini nilikuwa najitunza. Tulikuwa vijana wa zamani, si wazee wa sasa. Tulikuwa twajitunza, hatupandi mnazi kwa mkono mmoja. Lakini vijana wa leo, sabuni malaika, chambilicho maneno ya jamaa yangu Hussein Hassan Nyundo. Anasema nini? Sabuni ya malaika ndio mkewe. Watoto wanaingia katika ndoa lakini elimu hawana. Mke leo unarudi saa 8 ya usiku, huyo mke utamrudia saa 8 ya usiku. Wewe akikurudia saa 7 usiku utafurahi kwa sehemu usioijua. Kwa kweli wamekosa elimu. Sisi wazee watu wa ujana wetu wa zamani, wake zetu ikifika saa 2:30 3 uko nyumbani unaongea na watoto wako na mama watoto wako. Lakini siku hizi hayapo. Bibi yangu, ndugu mtangazaji, nakwambia vijana wetu wamekosa elimu ya kwanza, ya pili wamekosa maraji. Ndiyo maana tatizo kubwa sana nguvu za kiume. Tunasema chakula cha usiku. Leo kila redio ukisikia watu wanatangaza vyakula vya usiku. Usifikiri vyakula kula mapembe, vyakula vya usiku kumlizisha mama nyumbani. Goli moja wewe umeanguka kabata. Uta nguvu ya kiume utatoka wapi? Mimi nimekaa na wake watatu. Enzi zangu bado Abdullah bin Yusuf, kinda la Kindengereko, kijana wa zamani, mzee wa sasa. Nimekaa na wake watatu. Lakini sikuwa na macho kodokodo, mara huyu, mara huyu, mara huyu, hapana. Mie saa 3 au saa 2:30 au 3 niko nyumbani. Ikiwa zamu kwa mke huyu na kwenda kule kule kwenye zamu yangu. Na sikuweza kurusha zamu hata labda kuwe na tatizo lisiozuilika. Leo vijana wa leo wanakosa maadili, vijana wanaumia, vijana maadili na vyakula tunavyokula sivyo. We mapembe imesagwa sijui mwaka gani, unakuja kula leo, nakaa kwa madawa makali yote tunatia tumboni. Utakuta mtu anakunywa juisi iliyokuwa haina mabarafu imeganda, huko anavuta sigareti, huko anakunywa anavuta kunywa juisi. Una uzima unaua mwenyewe.
Sultani Shela ni daktari dhamana wa kituo cha afya Fuoni wilaya Magharibi B, anaeleza maana halisi ya upungufu wa nguvu za kiume.
Ni ile hali ambayo mwanamme anashindwa kufikia kumridhisha yule nani, kumridhisha yule mwenza wake. Sawa, na hili ni suala ambalo linatokana ama kutokuchukua dakika fulani katika ile sexual intercourse, ile tendo zima la jimai, shafahamu, ama kuchukua dakika chache yeye akawa amesharizika, lakini mwenzake bado anamhitaji. Lakini pia kuto kurejea lile tendo kwa mara nyingine. Tendo lile la ndoa ni suala ambalo linahitaji matayarisho, na linahitaji matayarisho kwa watu wote wawili. So unawezekana ikawa hili tendo la kurejea mtu au kuweza kutumia muda katika tendo lile pale linakuja kisaikolojia, inawezekana mwingine pengine, kwa mfano, kwa mara ya kwanza mimi nakutana na mwenzangu, shafahamu, ikawa hakuna coordination, shafahamu, ukawa mara mwanzo, yani kwa mara ya mwanzo kabisa mnakosea, shafahamu, akuta mtu unajamiana na mwenzako, lakini mwenzako pengine mashirikiano hayapo. Kwa hiyo ikikuta ile kiakili, kiingia ile kiakili kwa wote wawili, kama mimi hujamridhisha, lakini ule mwenzako mwanamume akasema kwa mimi sijapata kumfikisha mwenzangu, na kitendo kile kila kikirejea mara ya pili mara ya tatu, kwa hivyo huyu mwanamume itakuwa kisaikolojia ameathirika kuwa kama mimi siwezi kufikia kuweza kumridhisha mwenzangu. Kwa hivyo tunasema ni upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia kuna maradhi ambayo kama ya kisukari, ya pressure, sawa. Haya yanaweza akasababisha mtu kutokuweza kuishi kwa muda mrefu katika ile kitendo na katika ile muda wa tendo, ama kuweza kurejea tena, kwa sababu tendo lile pale ili kuweza kuwepo kwa mwanamme, manake lazima kuwe na mzunguko wa damu wa kutosha katika kile kiungo ambacho mwanamme anatumia. Ukiachilia na hayo, hata pia mambo ya vyakula, ushaona, kwa sababu mwanamme ana uwezo wa kutengeneza mambo yake ya kisexual, sawa. Hizi sperm kwa mwanamke akizaliwa na kuwa ameshazaliwa kikamilifu na mayai yake yanajulikana kwa akaunti fulani, lakini kwa mwanamme iko tofauti. Yeye akila vyakula akipata virutubisho vya kutosha, kwa hiyo inawezekana akawa yuko vizuri kuweza kuhimili hili tendo kwa nani, kuweza kufanya hili tendo kwa ustadi. Na matatizo mengine, wengine wanakuwa wanazaliwa nayo, shafahamu, kwa sababu kuna abnormality pia, shafahamu, inatokezea ambacho si kwa kiwango kikubwa, ni percentage ndogo. Ni miongoni ya vitu hivyo hapo ambavyo vinasababisha.
Tatizo la nguvu za kiume imeonekana kukua katika jamii kiasi ya baadhi ya wanaume kutumia dawa mbalimbali ambazo nyingine si salama katika kukabiliana na tatizo hilo.